Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa video za MPJ Mifumo, leo ninakuletea mfumo mzuri kabisa na mpya kabisa ambao unafanya analysis ya matokeo ya form 2 yale ya NECTA. NECTA wanaleta matokeo, so tunataka tu analyze ili tuweze kupata taarifa zile ambazo zimechambuliwa zaidi tunazozihitaji mashuleni, aidha wilayani ama mkoani. So MPJ Mifumo, huu ni mfumo maalum kabisa kwa ajili ya kuchambua matokeo ya NECTA ya form 2, ya NECTA ya form 2. So kama kawaida ya MPJ Mifumo utaingiza credentials zako hapo, username yako. Kwa mfano mimi ni let's say huyo, na password yangu ni, tuta login sasa hapa kwenye mfumo. Si mzito, ni mwepesi, unafanya analysis kwa ajili ya mkoa, wilaya, lakini pia hata kwa ngazi ya shule. The best thing ever, ndani ya mfumo huu nimekuwekea na browser web. Web browser hiyo inaitwa MPJ Mifumo Web Browser. Hii hapa. Unapotaka kusearch matokeo yako, umeshaunganisha kompyuta yako na internet, basi utakuja utagonga hapa. Baada ya kuingia kwenye mfumo, huna haja ya kwenda kwenye Chrome wala huna haja ya kwenda kwenye Opera Mini. Utakuja ugonge hapa kwenye MPJ Web Browser. Ukigonga hapo, browser yako itafunguka kama hivi vizuri tu. Utaandika hapo kiwa umesha connect kompyuta yako na internet, utasearch matokeo ya NECTA itafunguka. For example, mimi offline tu hapa nime save address ambayo ni offline, ninaweza nikaipaste hapa, kama hivi na nikasearch intact, unaona matokeo yanakuja hapa. So takachokifanya kabla ya kwenda kokote, sababu haya ni ya form 2, nitakopi hapa kama ilivyo kawaida mpaka hapa mwisho kabisa, nitakopi hapa and then baada ya kukopi sasa, baada ya kukopi nita close web yangu na nitakuja sehemu ya kupaste matokeo hapa, nitapaste matokeo yangu hapa katika hii option ya pili, yataingia tu vizuri hapa. Na tayari nikishamaliza hapo paste matokeo yangu, ninakuwa tayari kazi imeisha. MPJ Mifumo inakuwa imesha calculate kila kitu. Sasa kabla ya kwenda kuona matokeo yenyewe na analysis, basi kuna hii page ya admin control hapa. Sasa mimi nimeingia kama user, sijaingia kama admin. Kwa hiyo nikitaka kwenda ku control users wangu inanikatalia, sina access, access denied. Lakini tukisema tu log out baadaye tukiingia tuone, tuingie kama admin, tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi. Yes, let's say tuingie kama admin sasa. Mfumo wetu ni Excel tu, unafunguka pale vizuri, hauna shida yoyote. Ukishafunguka tutaingia kama admin MPJ Mifumo. Naam, sasa tunaweza tuka login tukaingia kwenye mfumo, ni mwepesi kama hivyo, na tayari nikienda hii sehemu ya kucontrol user wangu, ninaweza nikapata hii form hapa. Hapa nikitaka nione yule ambaye yule aliyoingia mwanzo, ninaweza nikamsearch hapa kwa jina, kwa sababu nimeshawasajili na ninawafahamu. Nitawasearch, yule alikuwa ni Neema, alikuwa ni Neema. So if I search hapa nikigonga enter, nitakutana na taarifa zake, password yake, naweza nikamanage hapa, nikamfuta, nikafanyaje. So huyo user hata kuja kuweza kuingia kwenye mfumo huu tena. Kikubwa ni kwamba utaweza kuadd user hata 10 au 20 katika taasisi yako, lakini admin ni mmoja ambaye ana control hao user, anaweza akawafuta, anaweza akawabadilisha na mambo mengi yakafanyika. Anaweza aka-add user, anaweza akamodify taarifa. Kwa mfano nataka ni modify taarifa za huyu, let's say ni msearch huyu sasa Neema, nimsearch huyo na nikigonga enter atakuja pale. Sasa nataka ni modify password yake iwe 12345. Nikigonga modify pale tayari ninaambiwa nitaambiwa yuko modified, automatic user modified successfully tayari. Kwa hiyo nikirudi hapa nitakuja hapa sasa, tumesha paste matokeo yetu hapa, tunayo tayari, tumesha control hapa user wetu. Tunaweza tukaona matokeo hayo katika mfumo wa NECTA kwa kuchagua hapa. Utakuwa unachagua shule hapa, kama ni ya wilaya, ni ya mkoa, ni ya nini, utakuwa unachagua shule hapa, zote zinakuja na matokeo yake intact.
So ukishamaliza kusearch shule zako na umeona katika NECTA format, unaweza ukarudi nyuma na ukaona katika matokeo ya design kama hii ambayo ni rahisi zaidi kuyaelewa na kuchambua kila grade. Utakuwa na search shule yoyote hapa. From there tena unaweza ukaenda ukaona sasa ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja kulingana na shule uliyo select kule. Ukichagua namba utaona kila mwanafunzi amefanya nini. And then from there unaweza ukaangalia summary ya shule imekaa vizuri na kila kitu. Then unaweza ukaona summary ya wilaya na kadhalika na kadhalika hadi summary ya mkoa kama unafanya analysis mkoa MPJ mifumo.